Hodi.
Karibu mwenyekiti.
Asante. Tano nimemkuta?
Bado hajarudi. Mwenyekiti, kuna tatizo? Mbona kuna polisi jamii?
Tatizo lipo. Kaka yako Tano amemvamia mfanya biashara na amempola pesa zake.
Amemwibia pesa? Mbona kaka Tano hana tabia za wizi?
Hilo mtajua nyinyi wenyewe. Sasa nimpe barua ende kituo kikuu mjini au aje nyumbani tuyamalize.
Mwenyekiti, nimezungumza na ndugu yangu na amenielezea kila kitu, na ndio maana nimekuja naye hapa ili aweze kuongea mbele yako.
Kiukweli mimi sihusiki kwa chochote, na kwanza yeye ndiye mkorofi, kwa sababu mimi nilikutana naye na nikamuuliza tu, ni kweli umempa mimba Sandra? Ndipo hapo katika majibizano yetu tukajikuta tumeshikana, na mwenyekiti yeye ndio aliyenipiga. Yeye kanipiga kweli mimi. Hata ungeona mwenyekiti ungenionea huruma, kanipiga kweli kweli. Lakini nashangaa tena yeye ndio amekuja kulalamika kwamba mimi nimempiga, mimi nimemwibia pesa. Kweli mwili kama ule mimi naweza nikaupiga mwenyekiti? Jibaba kama lile lenye miraba 7 naweza nikampiga mimi mwenyekiti?
Sandra ni nani na ni nani kwako?
Sandra mimi ni mke wangu.
Hapana mwenyekiti, kaka anakosea sana. Huyo Sandra sio mke wake, bali ni mwanamke ambaye anausumbua sana moyo wake. Hivyo asiongee uongo hapa mbele yako, sio mke wake.
Tano, unaniongopea mimi?
Hapana mwenyekiti. Mimi labda tu nikupe mfano. Kipindi hicho wewe unamfukuzia mke wako. Kipindi hicho hata mke wako hajawa mchumba wako. Ulivyokuwa unafukuzia tunda lako. Alafu angetokea mtu mwingine, wakati wewe una malengo na yule mtu, atokee mtu mwingine kutoka mbali kwa sababu ya vipesa vyake tu, amekuja anamshawishi na akatoka naye. Wewe unajisikiaje? Inauma. Yaani wewe ungejisikiaje? Kwa hiyo mwenyekiti, mapenzi yanaanzia mbali. Katika kijiji hiki mimi nimeanzia mbali. Nilikuwa nasubiri taratibu taratibu, Sandra atanielewa. Imekuwa tofauti. Linakuja lijibaba kutoka sehemu za mbali, hatujui huko alikokuwa ametokaje, hatujui labda ni mgonjwa kuja kutuharibia mabinti zetu hapa. Inauma baba.
Sasa unaanza kuniletea hadithi za sungura na fisi. Yule mfanya biashara anataka 300,000 fidia.
Mama.
Kwa hiyo mtachagua nyinyi wenyewe kuleta hizo pesa au nimpe barua kwenda mjini kituo kikuu kufikisha mashtaka dhidi yenu.
Mwenyekiti, sisi tumekuelewa na tunaomba niende nyumbani na ndugu yangu tukakae tuyazungumze tuyajenge vizuri. Hizo 300,000 tutaleta, ila tunakuomba mwenyekiti tupewe muda kidogo.
300,000 mwenyekiti? Mbona mtu thamini masikini? Mimi 300,000 natoa wapi? Wewe dada 300,000 tunatoa wapi sisi? Mwenyekiti, umekula rushwa. Yaani 300,000 mimi nimepigwa tena natoa 300,000. Jamani, kwani hata tu hii dunia iwe na haki. Sisi tunatoa wapi 300,000? Maisha yenyewe yetu ya kuungaunga. Kula mpaka tutegemee kilimo.
Kaka, mbona tena kuharibu kakaangu? Mwenyekiti, tutaleta pesa.
Kaka, naona mambo yamezidi kuwa makubwa sasa. Kwa nini tusiachane na hiki kisasi? Maana naogopa kukukosa na wewe nikabaki sina ndugu.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kufa ukiwa jasiri. Tena unakufa huku ukiwa unapambania haki yako. Dada, baba yetu aliteseka sana na alinyanyasika kwa sababu tu ya uhaba wa nguvu zake. Lazima nilipize kisasi, iwe kumekucha au kiza kimetanda. Ubaya ubwela.
Ila mimi naogopa sana, sijui hii vita itakuwaje.
Hakuna mwanajeshi ambaye anaogopa vita, na siku zote wakiwa vitani huwa hawazi kurudi salama au kufa katika uwanja wa vita. Wanachowaza siku zote ni ushindi tu, na hiyo ndiyo maana ya ujasiri.
Mama aliua baba huyo, akaua mama huyo, akaua bibi huyo, akaua babu mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jesus. Jesus.
Kiukweli nakwazika sana na dada yangu. Sijui kwa nini anaamua kuisaidia familia ambayo haimsaidii kwa chochote.
Kwani ni familia gani hiyo? Na ni kwa nini utake isaidie hiyo familia?
Rafiki yangu Sibomana, dada yangu anaisaidia familia ya kina Tano. Nasikia kuna mganga, kuna kisasi anataka kufanya dhidi ya familia ya kina Tano, lakini dada yangu ndo anajiweka kimbelembele kutaka kuwasaidia, na hivi sasa anataka kwenda kijiji cha pili kukutana na kina Nibla. Wanataka kumweka Muhina kikao, maana dada ana ushahidi wa kutosha. Lakini pia kuna dada anatoka kijiji hiki, nasikia Muhina anamtumia. Na hivyo unajua kama Chaupele anayajua haya yote na anamsaidia dada Arima. Sasa na lengo lao ni kumweka Muhina kikao na kuyamwaga mambo yake yote mabaya.
Kwa hiyo kuna binti anahusika na hii dhambi katika kijiji chetu? Na ni nani huyo binti asiyekuwa hata na aibu jamani?
Kiukweli dada hajaniambia ni nani, lakini ana ushahidi wa kutosha.
Mimi sidhani kama tunapaswa kumpinga dada yako. Anachokifanya ni kwa sababu ya kunusuru kijiji chetu. Kwa hivyo muache. Hakika tunapaswa kushukuru. Tumepata dada bora sana mwenye kujali maslahi ya kijiji hiki. Hivyo tunapaswa kushukuru. Abanyumutima busole chane.
Mchungaji, umepatwa na nini? Mbona unaongea peke yako njiani? Ni dhahiri kuna jambo linakusibu.
Kijiji chenu kimenichosha na hakipendezi hata kidogo machoni pa Mungu. Watu hawana hofu wala woga wote. Imefikia hatua wanaloga mchana kweupe. Hakika hizi ni nyakati za mwisho.
Mchungaji, Sisi tumeshazoea hapa kijijini kwetu, maana mpaka inafikia pahala wanaloga mchana, sisi tunaona kama kunguru tu warukao angani. Ila bado una jukumu la kuongeza maombi mchungaji, na unatambua fika wewe ndo mchungaji wa pekee tunayekutegemea hapa kijijini. Kuna wachungaji wengi waliokuja hapa katika kijiji chetu, lakini hawakuweza kufanikisha chochote kile kutokana na udhaifu wao wa imani. Hivyo mchungaji, tunakuomba utusaidie sana, tunakutegemea.
E Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, nitie nguvu juu ya haya mambo yanaendelea katika hiki kijiji, kwani naweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu. Haleluya.
Amina.
Rui, naomba nikuache, kwani na maombi binafsi naenda kuomba nyumbani. Sawa?
Sawa mchungaji.
Haya, kae na neema ya Bwana.
Karibu. Ah, karibu.
Asante. Sauda, Mwina kwa sasa alipofikia ni pabaya sana, na huu ndo wakati wa kumsisitiza kaka yako aweze kulisi mikoba, la sivyo Mwina atatuangamiza sisi sote, mimi pamoja na nyinyi.
Halima, mbona mambo yanazidi kuwa hatari kiasi hiki? Ila kinachonisikitisha ni kwamba kaka hayupo tayari kabisa na wala haonyeshi dalili yoyote kutaka kurithi mikoba. Yaani yeye yuko bize na mapenzi.
Basi sawa, acha mimi nikuache, lakini haya niliyokueleza naomba uifanyie kazi, tena uyatilie maanani. Mimi naenda kwa Niba ili tuweze kumweka Mwina kikao, ikiwezekana afungue leseni yake ya utabibu kabisa.
Sawa.
Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama.
Huu mguu umetoka nyumbani kwenu, naomba kuongea na wewe. Mwina, upo kwenye hatari mbaya sana, maana Halima anaandaa shambulizi kubwa dhidi yako.
Kivipi?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana